Ongee Chidi Benz, TID tunaona, au sio?
Yeah.
Lakini pia wewe ulikuwepo kwenye hiyo issue ambayo nafikiri watu wengi labda tulikuombea na nini, labda hukujua, au sio? Sababu labda kwa sababu tunakupenda sana, au sio? Unahisi hivi mpaka inafikia wasanii wanapitia majanga kama haya, wanalalamika, nani ambaye wa kumlaumu kwanza? Ngoja kwanza, labda serikali yenyewe haitaki kuangalia jicho la tatu muziki wa Bongo Flava, au shabiki ambaye mara ya kwanza alitusupport sasa hivi atusupport tena, au vyombo vya habari ambavyo sasa hivi havitupi nafasi tena. Nani wa kwanza kumlaumu ambaye amechangia mpaka leo hii kina TID, kina Chidi Benz, kina Katwila ambayo leo hii wamekuja tena upya? Tuzungumze leo for real kabisa bana, sikilizeni bana, serikali haitupi nafasi, labda washabiki wametupotezea sasa hivi, vyombo vya habari sasa hivi havina kabisa support na sisi. For real, tuzungumze ukweli kabisa leo hapa.
Mimi napenda kujizungumzia mimi, not individuals, because even if I die, I'm gonna be alone.
Mm.
Sitakufa na mtu. Mimi siwezi kuilaumu serikali wala radio stations wala mtangazaji wala Tanzania ambaye ana fikra au na maoni juu yake. Sema mimi ninachoweza kusema, with my case it's different. Nilijitafuta nikaujua ukweli, nikaamua kutema mate chini na kufukia kishimo. There are some things I can never talk in these radio stations for the sake of my fans, for the sake of the love I have for them, for the sake of sympathy.
Mm. Mm.
So najitahidi kukaa navyo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokutoa. Ndio maana sometimes naweza nikaja na mood kwamba I'm down. Sometimes narudi nafikiria nasema da, binadamu bwana. Mtu ajabu sana.
I can feel that. No, I can feel that.
Yeah.
I'm not stupid to go where you want me to go, but I'm gonna stay where I'm gonna stay. Sema, nisikilize, umeniuliza.
Sasa Chila, Chila.
Nisikilize. Nimekwambia si laumu serikali wala mtu binafsi. Kesi yangu ni ya kibinadamu tu, ambayo nilipoielewa nikaona niifanyie kazi kibinadamu kwa kumshirikisha Mungu, kwa sababu Mungu ndio anayeombwa na wema na wabaya.
Mm.
Ndio maana nikukwambia kesi ya Rashidi inabidi aende kina mwenyewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio mimi. Ye mwenyewe aende kina, atajua vitu vingi tu na akili itarudi. Kwa hiyo serikali ndio imekuambia uvute. Serikali imekuzuia vipi wakati unarudi? Watu wanakuzuia vipi wakati wanapenda muziki wako and you are doing business? Of course beefs ni vitu vidogo na obstacles na kukwaruzana kwamba mkabanie ni vitu vidogo. Sema kuna mengi nyuma ambayo labda nikifa ni siri bana yangu mimi na Mwenyezi Mungu, labda kesho watu ambao waliokuwa karibu na mimi wanaojua ndio watasema bana kulikuwa kuna 1 2 3, mwacheni brother.
Mm.
Kwa tuishie hivyo yani,
Yaani mimi nimemaliza hapo kama
Yeah.
ni sawa, nahisi kweli.
mtu mzima.
Unahisi ni sawa.
Haki ya Mungu ni sawa, kwa sababu you want me to talk about serikali haina yani imetuchangia sana.
Yeah.
Mheshimiwa Jakaya alikuwa karibu sana na sisi. Sasa serikali ipi unaizungumzia?
Mm.
Mashabiki walikuwa pale. Unajua, kwa nikwambie kuna wasanii wa zamani wamesahau kuimba kabisa. Kuna wasanii wa zamani walikuwa wana talent kabisa. Kuna wasanii wa zamani walikuwa na talent kuliko, ila hawana watu sasa wa kuwasukuma, kwa sababu hata generation na watu ambao wanatangaza, Stewart was a kid.
Mm.
For real.
Today anamhoji Q Chief. So lazima urudi kwao katika misingi mingine ya kujitambulisha tena, hata kama wanakufahamu. Obviously atavimba kwamba mimi ndo mimi sasa hivi.
Mm.
Unajua bwana, I'm here Q Chief.
Mm.
Sio nje Abdalla Mwaipaya, I'm here. Umeona bwana? Ndio maana nikakwambia with my case, anguko langu ni kitu tofauti kabisa. Na nisingependa kusema hata siku moja. Itabaki siri kati yangu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitu vingine ni vizito kusikia.
Yeah.
Alafu ni bora ukae navyo, kwa sababu vinakusaidia wewe mwenyewe, havimsaidii mtu yoyote mwingine. Simple.
Oh, yeah.